Na mpenzi mtazamaji, sasa karibuni katika ngwe ya mwisho ya Asubuhi Njema ambapo tunawasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyoko mezani kwetu asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti la Uhuru ambalo lenyewe linasema Bihao wa TBS kumbe raia wa Burundi apandishwa kizimbani kwa kufanya kazi nchini bila kibali. Mfumo mpya tiketi za mabasi kizungumkuti, TRA yaweka mambo hadharani. Serikali kutumia trilioni 31.7, vipaumbele vyake ni miradi ya makaa ya mawe Mchuchuma na Liganga, ujenzi wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam Tabora hadi Kigoma yenye urefu wa kilomita 1251 kwa kiwango cha reli ya kisasa. Gazeti la Habari Leo nasema bajeti za nchi za Afrika Mashariki kusomwa leo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan asema hakuna chakula kwa wavivu. RC Mghwira asisitiza hajaachia wenyekiti wa ACT. Gazeti la Rai linasema Zitto ACT njia panda, Mbowe atajwa. Bulaya ni Bulaya Mdee kweli ni watovu wa nidhamu. Ujumbe mzito Ndesamburo kwa serikali. Gazeti la Majira, wauaji Kibiti wazidi kumchokonoa Sirro. Ni baada ya mauaji ya juzi, wauaji wajeruhi mtu mwingine kwa risasi shambani. Siku moja imepita baada ya IGP Sirro kuteta na wazee Kibiti, hofu yaongezeka. ACT Wazalendo wamweka pembeni Anna Mghwira. Lissu kuliburuta bunge mahakamani, lengo ni kupinga hukumu dhidi ya Halima Mdee, Esther Bulaya. Na hapa kuna habari picha ikionyesha madaktari wa hospitali ya Mission Mchukwi wakimfanyia uchunguzi Nurdin Mohamed Kisinga aliyepigwa risasi na watu wasiojulikana wakati akivuna shambani katika kijiji cha Umwe Kaskazini, kata ya Umwe wilayani Rufiji. Kulia ni mganga wa zamu Samuel Madaha. Picha ndogo kulia inaonyesha alivyojeruhiwa. Gazeti la Mtanzania, Rufiji bado tabu kwa IGP Sirro, mwingine apigwa risasi ya kichwa akiwa shambani. Dude la IPTL laibuka tena, RC Mghwira ang'olewa ACT. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeir bin Ali akiongoza ibada ya kumwombea dua aliyekuwa mkuu wa itifaki mstaafu marehemu Balozi Abdulkarim Mtiro Sisko nyumbani kwake Mikocheni B kabla ya kuzikwa katika makaburi ya Kisutu Dar es Salaam jana. Gazeti la Tanzania Daima, Ndesamburo amuibua Dr. Slaa, aeleza walivyolala msituni kwenye maboma kuijenga Chadema. Zitto amng'oa rasi wa JPM. Mwingine ajeruhiwa kwa risasi Ikwiriri. Mwanasheria TBS kortini kwa kuishi kinyemela. Serikali yatoa unafuu kwa wenye matatizo ya usikivu. Gazeti la Daily News ambalo ni maksusi kwa lugha ya Kiingereza linasema maisha mapya kwa wagonjwa wenye tatizo la kusikia baada ya hospitali ya Muhimbili kuzindua tiba mpya ya kupandikiza vifaa vya kusikia masikioni. Kutokana na hilo, serikali imepiga marufuku wagonjwa wa aina hiyo kupelekwa nje kwa matibabu kwa fedha za serikali. Serikali yakataa magari ya aina ya Prado na kusisitiza kuendelea kutumia Toyota Land Cruiser VX kwa kuwa zinahimili mikiki mikiki ya barabara zetu, lakini pia matengenezo yake ni rahisi. TCU yakiri kutoa mtihani wa ufaulu ili anayefanya mtihani huo aweze kwenda kusoma masomo kwa ngazi ya shahada. Mwanasheria wa TBS matatani kwa kudaiwa sio raia. Mataifa Afrika Mashariki kuzindua bajeti zao kwa leo kwa mwaka 2017 2018. Tunageukia nyuma ya gazeti, mwisho wa gazeti hili ambalo ni maksusi kwa michezo, nasema 1 dhidi ya 3, na maana timu ya Yanga imebaki pekee katika michuano ya SportPesa na timu tatu za Kenya. Endapo itafungwa leo, Basi kuna uwezekano mkubwa hapo mwezi Julai timu za Kenya ndio zikacheza na timu ya Everton. Ilikuwa machungu na furaha kuifunga Simba, anavyosema kocha huyo wa timu ya daraja la pili ya Nakuru. Makamu wa Rais kufungua michezo ya mashule ya msingi UMITASHUMTA na sekondari UMISETA leo katika uwanja wa Kirumba jijini Mwanza. Mlinzi mahiri wa Taifa Stars Mohamed Hussein kuikosa mechi ya Taifa Stars itakapopambana na Lesotho kutokana na kuumia mguu. Pia naye Mkude kuna uwezekano mkubwa asiweze kucheza kutokana pia naye alipata maumivu kutokana na ile ajali ya gari iliyotokea wakati akirudi kutoka Dodoma. Sasa kurasa za magazeti haya ya Kiswahili, tunaanza na Tanzania Daima. Nasema Yanga piga hao Leopards, Mayanga asema walete hao Lesotho. Haya. Gazeti la Mtanzania, Yanga kusaka milioni 60 za usajili leo inaumana na FC Leopards, Gor Mahia dhidi ya Nakuru. Simba yanasa kifaa kipya, yakiri kuwa na kikosi dhaifu. Shabala kuikosa Lesotho, Akoti kuacha muziki kisa mpenzi wa kizungu. Majira, Yoso Yanga kuwashangaza FC Leopards leo, Stars yarejea kwa kishindo nchini, yatamba ipo kamili gado kuivaa Lesotho. Rai upande wa michezo, klabu wachezaji bado hawajui thamani yao, Lipuli kufuata nyayo za Stand United, Juve walistahili, Real Madrid walistahili zaidi. Gazeti la Habari Leo, Yanga kufa kupona iivae Everton. Taifa Stars warejea kutoka Misri, Agei akiingiwa kifua Simba. Simba Singida United zagombea mchezaji Gerrard amtaka Van Dijk Liverpool. Gazeti la Uhuru, Yanga FC Leopards hapatoshi, kipa Simba awaangukia mashabiki, Rihanna awatolea uvivu mashabiki. Na sasa magazeti makususi kwa michezo. Spoti Leo, tuleteeni hao Everton bwana, ndivyo wanavyoonekana wachezaji wa Yanga wakisema. Lwandamina azuia udalali usajili Yanga, Mourinho ajivua usajili Man United, Omogo amuita Mkameruni kumrithi Mkude. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Andy Cole apandikizwa figo ni shida, Pepe bifu ndoka Real Madrid. Haya, gazeti la Bingwa, Mbaraka ahesabu saa kusaini Yanga, Ronaldo aendelea kutesa kwa mkwanja, Azam yaendelea kufanya kweli, Balotelli akabidhiwa mikoba Italia, Cheick Tiote RIP, rest in peace. Haya, Simba yasainisha mido la Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, jipangeni, Wenger Gazidis watua Ufaransa kuwabeba Lacazette Mbappe. Liverpool wajipanga kumbeba Rodriguez, Man United wabaniwa kwa Morata. Balotelli akabidhiwa mikoba Italia, Ronaldo aendeleza shangwe za ubingwa. Na mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la mwisho kuwasomea vichwa vya habari kwa siku hii ya leo, na ndio inaashiria mwisho wa Asubuhi Njema. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa Asubuhi Njema, jina langu ni Kibwana Dachi. Tunakusihi uendelee kutazama vipindi vinavyofuata hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huo.